Uvumilivu ni baraka, kwa sababu maishani mwako mote mtu yeyote akikosa uvumilivu hawezi kufika mbali. Ukiwa na utajiri lazima uwe na roho ya uvumilivu inayokusababisha uvumilie hela ama uvumilie mali zisikuchanganye. Kuna mtu mpaka saa hii umefukuzwa kazi kwa sababu ulilewa madaraka. Tena kazi yenyewe ni kazi tu ya kulipa 100,000 kwa mwezi ama 50,000. Unalewa madaraka. Unahitaji uvumilivu. Kwa watu wengi tukitamka neno uvumilivu analichukulia kwamba anatakiwa kuvumilia kwenye mateso au unavumilia tu kwenye maumivu. Hapana. Mungu hakuleta uvumilivu kwa sababu ya wanaoteseka. Mungu alihitaji uvumilivu uwe ndani ya mtu. Inaitwa subira. Uvumilivu inaitwa nini? Subira. Kwa lugha nyepesi, neno lingine ama lugha nyingine ya uvumilivu inaitwa ustahimilivu. Nini? Ustahimilivu. Kuna watu ambao hawastahimili baraka. Ndio unaona kuna mtu anapata biashara leo, anaacha maombi. Huyo ni mtu amelewa nini? Baraka. Mtu anapata mwanaume leo, anahama kanisa iliyosababisha apate nini? Mwanaume. Ni mtu amekosa uvumilivu kwenye baraka zake. Unanielewa Kiswahili mpaka hapo? Mtu anakuwa mhubiri saa hii, anatokana kila mtu. Anaona watu wote hawana upako, yeye ndio ana upako. Amekosa uvumilivu katika nini? Kuinuka. Kwenye familia unaweza kujikuta mtu mmoja anainuka kiuchumi. Baada ya kuinuka kiuchumi, anaanza dharau watu wote ndani ya familia. Huyo ni mtu amekosa uvumilivu katika nini? Katika kuinuliwa. So tunahitaji baraka inaitwa baraka ya uvumilivu kwenye kila jambo.